Zaidi ya wajane 250 wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea chakula cha msaada kutoka kwa seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli kwenye mkutano uliofanyika mapema hii leo katika kijiji cha Nambaya. Ni mkutano ulioongozwa na mwakilishi wa afisi ya seneta Brian Khaemba ambaye amesema kuwa wajane wote wameonekana kusahaulika, jambo ambalo linazidi kuwatia tumbo joto na kusema kuwa watahakikisha wamefikia kila mjane katika kaunti hii ya Bungoma.
Sio hapa peke yake Musikoma, tutaanza kutembea ward per ward kutoka constituency moja hadi nyingine. Tutembea na vijana, wajane, tukimaliza wajane tuanze vijana na pia wazee. Kwa hivyo tunashukuru senator kwa huo mwaliko wake ambao ametuweka nyumbani kwake ili tuwapate kuwaletea, na tunaendelea kuomba kwamba aendelee kuwa na hiyo bidii kwamba tuendelee.
Ni kauli iliyoungwa mkono na chifu wa eneo hilo Alice Wasike na mwenyekiti wa akina mama Christine Egesa na kusema kuwa seneta amefanya jambo la kustahili mno kwa kuwa wajane wengi wanatatizika pakubwa.
Tunashukuru kijana wetu aliyekuja na ameongea na wamama, ameweza kuwabariki wamama, amewabariki na package ya vyakula assorted aina mbalimbali yani. Alafu pia ameweza kuwabariki na mahindi mbegu, na hii area yetu mbegu ya mahindi imekuwa hasa kidogo ngumu kupatikana kwa sababu ya hali ya anga na fedha, lakini leo hii wajane wametoka hapa wakiwa na furaha, wamepata mbegu. Wakati wa kupanda msimu wa pili watapanda na wana furaha.
Ameleta furaha kwa macho ya mjane, ameleta furaha kwa uso wa mjane. Leo mjane atatoka hapa kama amefurahia, kwa sababu ukiona hapa tunayo sukari, tunayo unga, kuna majani, kuna chumvi, basic things ambazo mjane anaenda kwenda nazo nyumbani. That means huyu kijana amelala akifikiria mjane. Na ninashukuru Mungu sana kwa seneta wetu Wakoli. Mungu akubariki sana. Ulianza na nyumbani.
Kutokana na mkutano huo, wajane hao hawakukosa kuonyesha furaha yao kwa kupigwa jeki na seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli.
Nimefurahia seneta wetu kutukumbuka, amenipa mahindi na sukari, kila kitu naenda kubarikiwa. Naendelee hivyo, viongozi wengine watukumbuke.
Kutoka watu waingie kwa viti, sijawahi pata kitu kama hiki. Nimefurahia, Mungu amuongeze nguvu, aendelee hivyo.
Sani Matano, Mpakani TV, kutoka katika kijiji cha Nambaya, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.